Huu ndio wakati
For luminous threatening things are swarming,
vitu vingi vya kutishia vinaingia ama vinafika,
shifting, relocating,
vikisonga,
dislodging and hovering.
Vikisongeza na kuzunguka.
What am I saying?
Nasema nini?
This means
Inamaanisha
this is the usual hours
haya ndiyo masaa ya kawaida
for spiritual relations is systematized by wizardry powers.
Huu ndio wakati ambao mahusiano ya kiroho yanatumika ama yanainuliwa na wachawi.
Oceanic or marine spirits are being raised up against a believer.
Mapepo wa baharini wanainuliwa kinyume na waumini.
Wizardry powers are being raised against domestic powers.
Nguvu za wachawi zinainuliwa kinyume na nguvu za nyumba ya mtu,
And spirit of darkness in operation.
Na roho ya giza ikifanya kazi.
So the same hour you must wake up
Lazima uamke huo wakati
and raise a prayer against any spirit of wizards
na uinue maombi kinyume na roho yoyote ama mchawi
that is being raised against your family.
Inayoinuliwa kinyume na familia yako.
Number 8, any committed and spiritual focused believer
Muumini yoyote ambaye amejitolea na anatazamia
has no time to fall into a profound deep slumber
hana wakati wa kuzama katika usingizi mzito
at the hour of midnight.
Wakati wa saa 6 ya usiku.
But this believer will stay watchful, awake, alert,
Lakini huyu muumini atakuwa macho akiwa makini,
proving that he is the origin fighter, wrestler army of Jesus Christ. Proving to himself
Akijihakikishia kwamba
that he is the origin fighter, wrestler,
akijihakikishia kwamba yeye ndiye mpiganaji,
army of Christ's kingdom.
Jeshi la ufalme wa Kristo.
Any fighter in the kingdom of Jesus Christ,
Mpiganaji yote katika ufalme wa Yesu Kristo,
you will never ever find that person at midnight hour
hutampata huyo mtu saa 6 ya usiku
falling into deep sleep,
akiwa amelala usingizi mzito,
snoring with the mouth opened, pouring out saliva at midnight hour.
Hutampata huyo mtu amelala usingizi mzito, mate yakimtoka.
But the person is alert.
Lakini huyo mtu yuko makini.
The person is on guard
Huyo mtu anachunga
as the original fighter of the kingdom of Jesus Christ.
Kama mwanzilishi wa kupigana vita vya ufalme wa Yesu Kristo.
Why the person has no time to sleep at midnight hour?
Mbona huyo mtu hana wakati wa kulala saa 6?
Because in Ezekiel chapter 3,
Maana katika kitabu cha Ezekieli 3
verse 16 coming down, the person understands that in the kingdom of God, he's a watchman.
mstari wa 16 kuendelea, Huyo mtu anaelewa kwamba katika ufalme wa Mungu yeye ni mlinzi au bawabu
who has been chosen by God
ambaye amechaguliwa na Mungu
to watch over the city of God.
Kuchunga mji wa Mungu.
That every time he senses danger coming,
Wakati wote anapohisi hatari,
he must raise up an alarm,
lazima abonyeze kengele,
preparing the people in the kingdom
akiwaandaa watu walio katika huo ufalme.
that wake up, the enemy is at work.
Amkeni, Adui yuko kazini.
The enemy is trying to invade the city.
Adui anajaribu kuvamia mji.
These are the servants of God in the church of Christ.
Hawa ni watumishi wa Mungu katika kanisa la Kristo.
Any committed servant of God,
Mtumishi yote aliyejitolea
at midnight hour, the person is in prayers.
saa 6 ya usiku, huyo mtu anaomba.
When you call that person the servant of God,
Ukimuita huyo mtumishi wa Mungu
at midnight hour, a committed servant of God,
saa 6 ya usiku, mtumishi aliyejitolea,
and tell that servant of God, "Please pray with me, I've been attacked."
na umwambie, "Tafadhali omba nami, nimevamiwa."
Because he understands what it takes for him to be chosen as a watchman.
Kwa sababu anaelewa gharama ya kuchaguliwa kama mlinzi,
He will pick the call. He will speak to you.
atashika simu, atanena nawe,
He will pray for you.
atakuombea.
Or if it is a place whereby the man of God can reach at that midnight hour,
Na kama ni mahali ambapo mtu wa Mungu anaweza kukufikia huo wakati wa usiku sana,
when you are seriously in the siege, bondage of evil spirits,
wakati roho za uovu zimekushika,
the man of God will wake up and run for your security.
mtu wa Mungu ataamka na kukukufia.
These are the people God needs in the kingdom.
Hawa ndio watu Mungu anahitaji katika.
God does not want pastors in the kingdom who will sleep, snore every time, open their mouth, throw saliva everywhere. When you call them, they say, "We shall pray. We shall pray."
Mungu hataki wachungaji wanaolala na kung'orota katika ufalme wake.
There is a leopard outside. Kuna chui nje.
Kuna chui,
There is a leopard outside who is trying to invade into the sheep pen
kuna chui nje ambaye anajaribu kuvamia zizi la kondoo
to take away some sheep.
ili achukue kondoo wengine.
But once he finds the shepherd awake at midnight hour,
Lakini anapompata mchungaji yuko macho hiyo saa 6,
the leopard will run away
chui atakimbia
because the shepherd is awake.
kwa sababu mchungaji yu macho.
And why the leopard runs away?
Kwa nini chui anakimbia?
Because there is a sword that has been given to the shepherd.
Kwa sababu kuna upanga umepewa mchungaji.
And because the shepherd is awake,
Kwa kuwa mchungaji yuko macho,
the leopard has to run.
inabidi chui akimbie,
Because if he tries to move closer to any sheep,
kwa sababu chui akijaribu kukaribia kondoo yoyote,
the shepherd will slash the leopard into pieces.
mchungaji atamkata chui kwa vipande.
But when the leopard comes to attack the sheep
Lakini chui anapokuja kushambulia kondoo
and he finds the shepherd of the sheep is sleeping, snoring with mouth opened,
na apate mchungaji wa kondoo amelala anang'orota,
he will try to touch the body of the pastor
atajaribu kushika mwili wa ule mchungaji
to be sure if the pastor is sleeping.
kuhakikisha kama mchungaji amelala.
The moment he realized that the pastor is sleeping,
Anapogundua mchungaji amelala,
the leopard will invade and eat all the sheep.
chui atakula kondoo wote.
How many Christians, when you call them at midnight hour,
Ni Wakristo wangapi ukiwaita saa 6 ya usiku
they cannot even pick up their phones?
hawawezi shika simu zao.
In the morning, they will tell you, "Oh, servant of God, I am sorry.
Asubuhi watakwambia, "Mtumishi wa Mungu, samahani,
It is this morning that I have seen your missed call.
ni asubuhi hii
You tried to call me."
niliona ulijaribu kunipigia.
The life of that Christian is in danger.
Maisha ya huyo Mkristo yako hatarini.
The life of that Christian is in danger.
Maisha ya huyo Mkristo yako hatarini.
That Christian is spiritually dead.
Huyo Mkristo amekufa kiroho,
He must be resurrected spiritually.
lazima afufuliwe kiroho,
Because the enemy
maana adui
understands the best hour to attack the believers
anaelewa wakati mzuri wa kuvamia waumini
is at midnight hours, where everybody is totally asleep.
ni saa 6 usiku, ambapo kila mtu amelala.
Even when they wake up,
Hata wanapoamka
they will not have those sense to fight.
Hawatakuwa na hisia za
Because they are still struggling with the confusion of the sleep.
kwa sababu bado wanang'ang'ana na kuchanganyikiwa na usingizi.
At midnight hour, it is the hour you can call for the deliverance into your family.
Saa 6 usiku ndio wakati utaita ukombozi katika familia.
It is the hour you can call for the healing into your family.
Ndio wakati wa kuomba uponyaji katika familia.
You have a severe pain into your body.
Una uchungu mwingi mwilini.
At midnight hour, when you wake up, touch where that pain is
Saa 6 ya usiku unapoamka, shika palipo na uchungu
and start prophesying against the pain.
na uanze kutabiri kinyume na
And tell Jesus of Nazareth,
umwambie Yesu wa Nazareti,
any forces of the enemy into my body
nguvu zozote za maadui yangu mwilini wangu,
at this hour of midnight,
wakati huu wa saa 6
which is the hour of deliverance,
ambao ndio wakati wa ukombozi,
which is the hour that you are coming to rapture your church,
ambao ndio wakati unakuja kunyakua kanisa lako,
take away the pains.
ondoa haya maumivu,
The pains will go.
maumivu yataisha.
Psalms 91 verse 5. Read when you are at home. That is a verse for number 7.
Somea nyumbani Zaburi 91 mstari wa 5.
A verse for number 8 is Psalms 119 verse 62.
Zaburi 119:62, hiyo ni ya nambari 8.
At midnight I will rise to give thanks unto thee because of the righteous judgments. At midnight.
Saa 6 usiku.
That is why when we were talking about Paul,
Tulipokuwa tunamzungumzia Paulo, Biblia inasema saa 6 usiku
the Bible said, at midnight hour, Paul rose up and with his fellow Silas,
Paulo aliinuka pamoja na mwenzake
prayed unto God,
wakimwomba Mungu,
praising God.
wakimsifu Mungu.
Now we see David in the book of Psalms,
Tunaona katika kitabu cha Zaburi
a man of big faith.
mtu wa imani kubwa,
Every midnight hour,
kila saa ya saa 6 usiku
David stayed awake
Daudi alikaa macho
to praise his God,
kumsifu Mungu wake,
to offer a prayer of thanksgiving unto his God.
kumtolea Mungu wake maombi ya shukrani, maana alijua
Because he knew there's a power of deliverance,
kuna nguvu za ukombozi,
there's a power of freedom,
kuna nguvu za kuwekwa huru,
there's a power of healing
kuna nguvu za uponyaji
through praising God at midnight hour.
kwa kumsifu Mungu saa 6 ya usiku.
The demons understand this.
Mapepo yanaelewa haya.
At midnight hour,
Saa 6 ya usiku,
if you want to injure demons,
ukitaka kujeruhi mapepo,
if you want to cripple demons,
ukitaka kufanya mapepo yawe viwete,
if you want to cripple marine spirits,
ukitaka wajeruhi mapepo wa baharini,
if you want demons to stay away from your prosperity, your destiny, and everything that belongs to you,
ukitaka mapepo yakae mbali na hatima yako na chochote kilicho chako, kila wakati
every time, cook yourself in prayers at midnight hour.
jipike kwa maombi saa 6 ya usiku.
Any demon who will come to attack you
Pepo yote atakaye kuja kukushambulia
blindly,
bure bila kuona,
when you are in prayers,
ukiwa katika maombi,
that demon will never ever leave you without being crippled.
hilo pepo halitakuacha bila kuwa kiwete.
And demons understand.
Mapepo yanaelewa.
Any believer who cooks himself or herself in prayers at midnight,
Muumini yeyote anayejipika kwa maombi saa 6 ya usiku,
instead of wasting our time to attack such a believer,
badala ya kupoteza wakati wetu kumshambulia muumini kama huyo,
let's look for those who are sleeping.
Wacha tutafute wale wanaolala
so that we can take hold on them and bring them into our kingdom,
ili tuwashike, tuwalete katika ufalme wetu
where we will destroy them, torture them, and pain them every time.
ambapo tutawaangamiza na kuwatesa kila wakati.
Psalms 119 verse 40, 148. Verse 148.
Zaburi 119 mstari,
My eyes prevent the night watches, that I might meditate in the word of God. Now we see in verse 148, David is saying,
katika mstari wa 148 Daudi anasema,
at night hour,
saa ya usiku,
at midnight hour,
saa ya usiku wa manane,
he prevents his eyes from sleeping.
anayazuia macho yake kulala.
At midnight hour,
Saa 6 ya usiku
it is the hour David spends his time in prayers.
ndio wakati Daudi anatumia muda wake kuomba.
For you to become a winner,
Ili uwe mshindi,
for you to become a threat in the territory of the enemy,
ili uwe tishio katika eneo la adui,
at midnight hour,
saa 6 ya usiku,
let prayers be your sleep.
wacha maombi yawe usingizi wako.
Instead of sleeping, you just sleep in prayers.
Badala ya kulala, lala katika maombi.
At midnight hour, you can even tell God everything, even if you have 100 prayer items in your life.
Saa 6 usiku unaweza mwambia Mungu kila kitu, hata kama uko na maombi 100.
Point out to God from your heart,
Mwelezee Mungu kutoka ndani ya moyo wako,
and God will have to deliver and set you free from that.
na Mungu atajibu na kuweke huru.
You do not need to get tired of midnight prayers.
Hupaswi kuchoka na maombi ya saa 6 za usiku.
Why?
Mbona?
The benefit of not getting tired for midnight prayers
Manufaa ya kukosa kuchoka na maombi ya saa 6 za usiku
is found in the book of Matthew chapter 25.
yanapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 25.
And the consequences of those who sleep at midnight hours
Na madhara ya wale wanaolala masaa ya saa 6 za usiku
is also mentioned in the same chapter of Matthew.
pia yametajwa katika hiyo sura ya Mathayo.
In the church, in salvation, we have two groups.
Kanisani, katika wokovu kuna makundi mawili.
The group that will stay awake at midnight hours.
Kundi litakalokuwa macho masaa ya saa 6 za usiku,
And this is the group that understands the importance of wedding Jesus Christ.
na hili ni kundi linaloelewa maana ama umuhimu wa kufanya harusi na Yesu Kristo.
The church that sleeps at midnight hour,
Kanisa linalolala masaa ya saa 6 za usiku,
a such a church has no light in her.
kanisa kama hilo halina nuru ndani yake.
And the light I'm talking about, which is being lit up by the prayers,
Nuru ninayoizungumzia ambayo inawashwa na maombi
stands for the wedding ring.
inasimamia pete ya harusi.
So the church that sleeps at night,
Kanisa linalolala usiku
that is the church that has no wedding ring.
ni kanisa lililokosa pete ya harusi.
And without a wedding ring,
Pasipokuwa na pete ya harusi, ina
this one means this church is not ready for Christ.
maana hili kanisa haliko tayari kumpokea Kristo.
In other words, the church that sleeps at night, at midnight hours,
Kwa mambo mengine, kanisa ambalo linalala saa ya saa 6 za usiku
is the church that her lamp has been trimmed off because she had not enough oil.
ni kanisa ambalo Taa yake imezima kwa sababu lilikosa mafuta.
This is the church that is walking and serving Christ without Holy Spirit.
Ni kanisa linalotembea na kumtumikia Yesu Kristo bila Roho Mtakatifu.
So when she walks at night,
Litembeapo usiku
she cannot find the right path of her destiny
haliwezi pata njia mwafaka ya hatima yake
because she do not have anointing.
kwa sababu halina upako.
She is a church that is serving without anointing.
Ni kanisa linalohudumu bila upako.
But the church that spends her time in prayers at midnight hour,
Lakini kanisa ambalo linaomba wakati wa saa 6 za usiku.
this is the church that has the wedding ring,
Hili ni kanisa ambalo liko na pete ya harusi inayoonyesha kwamba hili ndilo kanisa
which shows that this is the church that has a covenant with the groom.
ambalo liko na maagano na bwana harusi.
The groom is not coming to wed
Bwana harusi haji kufunga ndoa.
someone that has no covenant with him.
Bwana harusi haji kuoa mtu ambaye hana maagano naye.
So the wedding ring of this church
Pete ya harusi ya hili kanisa
shows how the lamp of this church
inaonyesha jinsi taa ya hili kanisa
lights 24 hours.
inawaka masaa 24.
At midnight hour,
Saa 6 za usiku,
when people are walking, stumbling and falling, this church is finding her path
watu wanapotembea wakijigonga na kuanguka, ili kanisa linapata njia yake
and follows her path directly.
na kufuata njia yake vizuri.
Matthew chapter 25, verse 6.
Mathayo 25 mstari wa 6.
At midnight, there was a cry made, "Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him." At midnight hour,
Saa 6 za usiku
there was a cry.
kulikuwa na kilio.
The cry was heard all over.
Kilio kilisikika kila mahali.
That no, wake up.
Amkeni,
The bridegroom has already arrived.
bwana harusi tayari amewasili.
Go out and welcome the bridegroom.
Nendeni nje mumkaribishe bwana harusi.
Because the church of the wise virgins
Kwa sababu kanisa la wanawali werevu
was a church that turned her night at midnight into prayers.
ni kanisa ambalo liliomba saa 6 za usiku.
When they heard the cry of people saying, "Hey, there comes the bridegroom,"
Waliposikia kilio cha watu kikisema, ndio huyo bwana harusi,
the light of this church
nuru ya hii kanisa,
will help the church to go and meet the bridegroom.
ile nuru ilisaidia lile kanisa kwenda kumkaribisha bwana harusi.
The lamp of this church of the wise virgins,
Taa ya kanisa la wanawali werevu
24 hours,
kwa masaa 24
never ever trimmed off.
haukufifia,
Haikuzima.
haikuzima.
But the light, the lamp of the five foolish virgins, representing the church of foolish virgins,
Lakini mwanga wa lile kanisa la wale wanawali watano wapumbavu
when they woke up,
walipoamka
they found that their lamp has been trimmed out.
wakapata taa zao zimezima.
And because it was the hour of the arrival of the bridegroom to take his bride for himself,
Kwa kuwa ulikuwa ni wakati wa bwana harusi kumchukua bibi harusi.
they tried to light their lamp,
Walijaribu kuwasha taa yao,
but there was no light out of their lamp.
lakini hakukuwa na mwangaza wowote kutoka kwa taa yao.
When they checked their lamp properly,
Walipoiangalia taa yao vizuri,
they found that there was no enough oil in their lamp.
wakapata kuwa hakukuwa na mafuta ya kutosha katika taa.
Then they went back to the wise virgins
Wakawarudia wale wanawali werevu, wakawaambia, tafadhali,
Then they told them, please, our lamp has trimmed out because of lack of enough oil.
taa yetu imezima kwa kukosa mafuta ya kutosha.
We are out of oil.
Tumekosa mafuta.
Please, whatever you have in stock, please share with us.
Tafadhali, chochote ambacho mliweka tunaomba.
If you have spared some few oil,
Kama mna akiba ya mafuta kidogo,
please give us so that we can use it. The bridegroom is already here.
tafadhali tusaidie tutumie, maana bwana harusi amefika.
Then the church of the wise virgins
Kanisa la wanawali werevu
responded to the church of the foolish virgins
lilijibu lile kanisa la wanawali wajinga,
that the oil we have
mafuta tuliyo nayo
is not enough for us and you.
hayatoshi sisi na nyinyi,
So we cannot share.
kwa hivyo hatuwezi gawanya.
In other words,
Kwa mambo mengine
they meant that we don't have enough oil to share.
walimaanisha hawana mafuta ya kutosha ya kuwasaidia
Before the bridegroom comes,
kabla ya bwana harusi kufika.
why can't you run to the shopkeepers
Kwa nini usiende dukani
and tell them to give you some oil, purchase some oil?
na ununue mafuta?
Then they ran away to the shop to buy the oil.
Wakakimbia kwenda dukani kununua mafuta.
As they were still on the way to buy the oil,
Walipokuwa wangali njiani wameenda kununua mafuta,
as wise the bridegroom was,
kwa busara ambayo alikuwa nayo bwana harusi,
the first house he knocked was the house of the foolish virgins.
nyumba ya kwanza aliyobisha ilikuwa ni yale wanawali wapumbavu.
He knocked and knocked.
Akabisha, akabisha tena,
There was no response.
hakukuwa na jibu,
There was no someone to come and open the door.
hakukuwa na mtu wa kumfungulia mlango.
He tried to search, to look,
Akajaribu kuangalia,
and there was no light to show that there are people here.
hakukuwa na mwangaza wa kuonyesha kuna watu hapa.
Then he walked out to the house of the wise virgins.
Akatoka na kwenda kwa nyumba ya wanawali werevu.
Before he came closer to the door,
Kabla ya kukaribia mlango,
the first thing that welcomed the bridegroom was the light.
cha kwanza kilichomkaribisha bwana harusi ilikuwa ni mwangaza.
Then he moved closer and knocked.
Akakaribia, akabisha.
Blessed are you who stays awake at midnight hour.
Mna heri mnaokaa macho saa 6 ya usiku.
Blessed are you
Una heri
who watch at midnight hour.
utembeaye saa 6 za usiku.
Blessed are you who stays awake, awaiting for the arrival of the bridegroom.
Una heri unayekaa macho ukimngojea bwana harusi kufika.
As he was still talking, they opened the door.
Alipokuwa angali anaongea, wakafungua mlango,
Then the bridegroom entered.
bwana harusi akaingia.
After entering the house of the wise virgins,
Baada ya kuingia katika nyumba ya wanawali werevu,
then he shut the door behind those foolish virgins.
akafunga mlango, akawafungia mlango wanawali wajinga.
Now you see the reason why during the flood moments, the Lord himself shut the door behind the rebellious
Ndiposa tunaona wakati wa mafuriko Bwana mwenyewe aliwafungia mlango wale waasi
and locked Noah with his family inside a place where there is safetyness.
na akamfungia Noa na familia yake ndani palipokuwa na usalama.
In the same chapter of Matthew
Katika hiyo sura ya Mathayo
25, you see Matthew chapter 7, verse 21 to 23.
25, unaona Mathayo 7:21 hadi 23.
When the foolish virgins came,
Wanawali wapumbavu walipokuja,
in verse 11,
katika mstari wa 11
afterward came also the other virgin, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Verily I say unto you, I know you not. He spoke to them.
akawaambia,
Now you see Matthew chapter 7, 21, 23.
unaona Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23,
Being spoken of In verse 11 to verse 12.
Ikizungumziwa katika mstari wa 11 hadi 12.
They came begging,
Walikuja wakisihi,
"Lord, Lord,
Bwana, Bwana,
please open the door
tafadhali fungua mlango
so that we can enter in and celebrate with you.
ili tuingie tufurahi nawe,
So that we can enter in and wed with you."
ili tuingie na tule nawe, tufanye harusi nawe.
But he said,
Akasema,
"Truly, truly,
hakika
I do not know where you are coming from."
hakika sijui mnatoka wapi.
Now we see the explanation of Matthew chapter 7, verse 21 to 23.
Tunaona maelezo ya Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23, kumaanisha
Which means the church of foolish virgins
kanisa la wanawali wapumbavu.
is the church of those people who worship God by their lips, but their hearts, their minds are far away from God.
Kanisa la wanawali wapumbavu ni kanisa la wale watu wanaomwabudu Mungu kwa midomo au kwa vinywa vyao, lakini moyo wao uko mbali.
When they come to him, they will tell him, "Jesus, did we not perform miracles in your name?
Wanapomjia watamwambia Yesu, je, hatukufanya miujiza kwa jina lako?
Did we not go as far as to buy oil in your name?"
Je, hatukununua mafuta kwa jina lako?
Which means, did we not attend fellowship in your name?
Kumaanisha hatukuhudhuria ushirika kwa jina lako?
Did we not preach the word in your name?
Hatukuhubiri neno kwa jina lako?
Did we not prophesy in your name?
Hatukutabiri kwa jina lako?
We sang in your name.
Twatumika kwa jina lako?
All we did, we did in your name.
Yote tulifanya kwa jina lako.
I gave tithes in your name.
Nilitoa zaka kwa jina lako.
I gave offering in your name.
Nilitoa sadaka kwa jina lako.
I helped the orphans and widows in your name.
Niliwasaidia wajane na mayatima kwa jina lako.
I bought your servants clothes in your name.
Niliwanunulia watumishi wako nguo kwa jina lako.
Jesus, I sacrificed everything to the point whereby I used to make a big budget for your servants.
Yesu, nilijitolea sana kwa kiwango cha kuwanunulia watumishi wako vitu vingi.
But Jesus will say,
Lakini Yesu atasema,
"I do not know you, where you are coming from and where you are heading to.
sikujui, sikujui utokako wala uendako.
Disappear from my presence, you evil doers."
Tokeni mbele zangu enyi waovu.
After being rejected by Jesus,
Baada ya kukataliwa na Yesu,
where will you be?
utakuwa wapi?
Where will you go?
Utaenda wapi?
Where will you find help?
Utapata wapi usaidizi?
Who is that person
Ni nani yule mtu
that will welcome you?
atakaye kukaribisha?
The world knows once you have been rejected by Jesus Christ,
Dunia inajua unapokataliwa na Yesu Kristo,
you do not have any person to welcome you.
huna yeyote wa kukukaribisha.
So don't expect the world to welcome you after you have been denied by Jesus Christ.
Kwa hivyo usitarajie dunia kukaribisha baada ya kukataliwa na Yesu Kristo.
As long as you are accepted by Jesus Christ,
Bora umekubaliwa na Yesu Kristo,
the world will accept you.
dunia itakukubali.
But once you are rejected by Jesus Christ,
Lakini unapokataliwa na Yesu Kristo,
the world will not reject you.
dunia itakukataa.
Even if the world accept you,
Hata kama dunia itakukubali
and then Jesus rejects you,
na Yesu akukatae,
what shall it benefit you?
itakufaidi vipi?
It is better to choose the world to reject you, but Jesus Christ to accept you.
Ni heri uchague kukataliwa na dunia, lakini Yesu Kristo akukubali.
Running out of oil
Kuishiwa mafuta
in the life of the church of the foolish virgins
katika maisha ya kanisa la wanawali wapumbavu
speaks how
inazungumzia jinsi
this church was a church of flesh.
lilikuwa kanisa la mwili.
Speaks on how this church was a materialistic church.
Inazungumzia jinsi hilo kanisa lilikuwa Tazamia vitu vya dunia.
The church that loved the fancy things of this world.
Kanisa lililopenda vitu vya hii dunia.
The church that loved bounty possessions of this world,
Kanisa lililopenda kumiliki vitu vya hii dunia,
but never cared about God.
lakini halikumjali Mungu.
Running out of the oil speaks how this church
Kuishiwa mafuta kunaeleza jinsi hili kanisa
relied on miracles,
lilitegemea miujiza,
relied on physical things,
lilitegemea vitu vya kimwili,
relied on healing,
lilitegemea uponyaji,
relied on prophecies,
lilitegemea unabii
but forsaken the word of God.
na kusahau neno la Mungu.
This is the church that was serving God without the word and without the Holy Spirit.
Hili ni kanisa ambalo lilikuwa linamtumikia Mungu bila neno na bila Roho Mtakatifu.
In other words,
Kwa mambo mengine,
in John chapter 4, verse 23 coming down to verse 24,
katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 20,
running out of oil,
kuishiwa mafuta.
this is the church that is worshiping God without truth and spirit.
Hili ni kanisa linalomwabudu Mungu bila ukweli na haki.
And any church that worships God without truth and spirit,
Kanisa lote linalomwabudu Mungu bila haki na ukweli,
bila roho na ukweli,
kanisa lote linalomwabudu Mungu bila roho na ukweli
that church will never see heaven.
halitaona mbingu kamwe,
Because the true worship of God,
kwa sababu ibada ya kweli ya Mungu,
the true wedding of Christ,
harusi kamili ya Mungu ya Kristo iko katika roho na ukweli.
is in the spirit and the truth. So this church is being destroyed,
Ili kanisa linaangamia,
is suffering because of lack of the Holy Spirit.
linaumia kwa kukosa Roho Mtakatifu.
And truly, when the Bible says foolish virgin, I agree with the word of God. They were foolish virgin.
Hakika Biblia inaposema wanawali wapumbavu, na kubaliana na Biblia.
When she was told, go to the shopkeepers and buy oil,
Lilipoambiwa nenda, ili kanisa lilipoambiwa nenda dukani ununue mafuta,
she went looking for shops where they can buy oil.
lili kanisa lilienda kutafuta maduka ya kununua mafuta bila kuelewa
Without understanding, the message was in verse 13.
ujumbe ulikuwa katika mstari wa 13.
That watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh.
Kwa sababu ujumbe ulikuwa hakuna ajuae siku wala wakati ambapo mwanadamu atakuja.
The message the one church was trying to preach to the church of foolish virgins
Ujumbe uliokuwa unahubiriwa na wanawali werevu kwa kanisa la wanawali wapumbavu ulikuwa
was to stay awake at midnight hours.
ni kuwa macho wakati wa usiku.
And when we talk about staying awake at midnight hours,
Tunapozungumzia kuwa macho usiku wa manane, ina maana
this one means as a church of Christ,
kama kanisa la Kristo
you must be spiritual alert 24/7.
lazima uwe makini kiroho masaa 20.
You must be watchful always.
Lazima uwe mwangalifu kila wakati.
Why?
Mbona?
Because you do not know the time or the hour for the Messiah to come.
Kwa sababu hujui muda wala wakati ambapo mwanadamu atakuja.
Do not let your lamp run out of oil.
Usiwache taa yako iishe mafuta.
Your body is your lamp.
Mwili wako ndio taa yako.
That life of yours is your lamp.
Maisha yako ndiyo taa yako.
And prayers is the only thing that will fuel your lamp to light.
Na maombi ndiyo kitu cha pekee kitakachofanya taa yako iwake.
Continue fueling your lamp in prayers every time.
Endelea kuweka taa yako mafuta katika maombi,
Because once it goes out of the oil,
kwa sababu mafuta yanapoisha
you miss the rapture.
unakosa unyakuzi.
You can never ever buy the Holy Spirit or find the Holy Spirit in any shop.
Huwezi nunua ama kupata Roho Mtakatifu kwa duka lolote.
So this is the church that we see in the modern world today,
Hili ndilo kanisa ambalo twaona katika dunia ya kisasa
selling to people olive oil in the name of anointing.
likiwauzia watu mafuta ya mzeituni wakidai ni mafuta ya upako.
The Holy Spirit can never ever be placed into a bottle.
Kamwe Roho Mtakatifu hawezi wekwa ndani ya chupa.
The Holy Spirit can never ever be sold in any market or shop.
Roho Mtakatifu hawezi uzwa katika duka lolote.
There is no price you can give in the exchange, in the purchase of the Holy Spirit.
Hakuna bei yoyote utatoa kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
During the time of Peter,
Wakati wa Petro
we had a such a foolish church
tulikuwa na kanisa la kipumbavu
represented by one sorcerer
likiwakilishwa na mchawi mmoja
who believed in his witchcraft powers.
aliyeamini katika nguvu za uchawi wake.
When he encountered Peter, the servant of God,
Alipokutana na mtumishi wa Mungu Petro,
placing his hands upon people and people being filled by the Holy Spirit, speaking in tongues, proclaiming the message of God in a powerful way.
akiwaekea watu mikono, nao watu wakiingiwa na Roho Mtakatifu,
The guy told Peter,
yule mchawi alimwambia Petro, tafadhali,
"Please, how much can I offer you
ni pesa ngapi naweza nikakupatia
so that you can give me the same power,
ili uweze kunipa hizo nguvu,
so that I can be able also to place my hands on people and receive the Holy Spirit?"
hata nami niweze kuwaekea watu mikono zangu wakipokea Roho Mtakatifu.
Peter, being filled by the power of the Holy Spirit,
Petro kwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu
he rebuked that sorcerer
akamkemea yule mchawi,
and he told that sorcerer,
akamwambia mchawi,
"Perish with your money.
angamia na pesa zako.
You think the Holy Spirit is something you can purchase with whatever you have?
Unadhani kuwa Roho Mtakatifu ni kitu cha kununuliwa na chochote ulicho nacho?
Forsake your evil way.
Wacha njia zako mbovu, pokea Roho Mtakatifu na atakutumia.
Receive the Holy Spirit and he will use you." Which means we can never ever find the Holy Spirit in a supermarket.
Kumaanisha kamwe hatuwezi mpata Roho Mtakatifu.
But the church of the foolish virgins out there
Lakini kanisa la wanawali wapumbavu huko nje
is busy deceiving her fellow foolish virgins.
ladanganya wanawali wapumbavu wenzake,
"Oh, come and give me 3,000. I will give you anointing. When you use it, you rub on your face, your body, you drink it, you will have the Holy Spirit. You will be healed."
njoo na 3,000 nikuuzie Roho Mtakatifu, unywe ujipake, utapona.
The buyers,
Wanunuzi
they buy because they are foolish virgins.
wananunua kwa sababu ni wanawali wapumbavu.
The sellers, they sell because they are foolish virgins.
Wauzaji kwa kuwa ni wanawali wapumbavu.
But the wise virgins
Lakini wanawali wenye busara
understands to get this oil. So we must understand
lazima tuelewe
the only way to get this oil,
njia pekee ya kupata haya mafuta
it is through prayers.
ni kupitia maombi.
You can never ever be filled by the power of the Holy Spirit
Kamwe huwezi jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu
without cooking yourself every time in prayers.
usipojipika wakati wote kwa maombi.
For the bridegroom to find the bride, which is the wise virgins,
Kwa bwana harusi kumpata bi harusi ambaye ni mwanamwali mwerevu,
every time, wanawali werevu, every time they cook themselves into prayers.
kila wakati wanajipika kwa maombi.
You can never ever find Christ
Huwezi mpata Kristo
when you are not in prayers every time at midnight hour.
kama hujazama kwa maombi wakati wote saa 6 za usiku,
So to be filled by the power of Holy Spirit,
ili ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu
which represents the oil of the wise virgins,
inayosimamia mafuta ya wanawali werevu,
which will make you, will keep you to stay awake.
itakayokufanya uwe macho.
You must spend your time into prayers.
Lazima utumie wakati wako ukiomba
So for you to be safe as a child of God,
ili uwe salama kama mwana wa Mungu,
to avoid yourself from what happened to the foolish virgins,
ili kuepuka iliyowapata wanawali wapumbavu.
you must stay awake after midnight hour.
Lazima uwe macho wakati wa saa 6 za usiku.
And then what happened to the wise virgins will happen to you.
Kisha yaliyowapata wanawali werevu pia yatakufikia.
I'm not saying as a child of God, as a servant of God, it is bad for you to sleep.
Sisemi kama mwana wa Mungu ama mtumishi wa Mungu ni vibaya kulala.
But what I'm saying, have a sleep every time you feel like you want to rest.
Ninachosema, wakati wote unapojihisi unataka kupumzika
And every time you sleep,
na wakati wote unapolala, hakikisha
make sure spiritually you are alert.
kiroho uko macho.
Spiritually you are awake.
Kiroho uko macho.
For the alarm to run out of oil.
Kwa taa yako kuisha mafuta,
This means these people, the foolish virgins, were not spiritually awake, were not spiritually alert.
kwa taa ya wanawali wapumbavu kuzima, inamaanisha kiroho hawakuwa macho wala makini.
So every time you sleep, search yourself to find that your spiritual lamp, your spiritual life is switched on, not off.
Kila wakati unapolala, jichunguze uone kwamba maisha yako ya kiroho na taa yako ya kiroho inawaka.
If your spiritual life is switched on,
Kama taa yako ya kiroho inawaka,
which demon,
ni pepo gani?
which evil spirit,
Ni pepo gani mbaya?
which evil forces do you think will come to attack?
Ni nguvu gani mbaya zitakuja kukushambulia?
Any believer who is spiritually aware,
Muumini yeyote ambaye ako macho kiroho,
whose spiritual life is switched on,
ambaye maisha au taa yake ya kiroho inawaka,
before the demon comes to attack,
kabla ya pepo kuja kushambulia,
he must search first. He must search the person well
lazima liangalie huyo mtu vizuri,
to find out if the person is spiritually on or off.
kuangalia kama huyo mtu kiroho yuko macho au amelala.
Then if he notices the person is spiritually on,
Pepo akiona huyo mtu yuko macho kiroho,
he will try to touch to find if it is true.
atajaribu kumgusa aone kama ni kweli.
The moment he tries to stretch the hand
Anapojaribu kunyosha mkono
before touching the body of that person,
kabla ya kugusa mwili wa yule mtu,
the sparks of the fire of the Holy Spirit comes out and strikes the hand.
miale za moto wa Roho Mtakatifu unachoma ule mkono.
The demon is testing
Pepo anajaribu
to see if you are spiritually on.
kuona kama umelala ama uko macho.
And the moment the hand of the demon feels or encounters the sparks of the fire,
Wakati mkono wa pepo unakutana na miale ya moto,
then the demon will understand this person is spiritually on.
pepo litaelewa huyu mtu yuko macho kiroho, siwezi mshambulia.
I cannot attack. If I attack,
Nikimshambulia,
the person will destroy. The fire on the body of the person will destroy me.
moto ulioko kwa mwili ule mtu utanimaliza.
Your body is the altar of God.
Mwili wako ni madhabahu ya Mungu.
That is why in the book of Leviticus, chapter 6, verse 12,
Ndiposa katika Walawi 6:12
the Church of Christ is being told to keep the light, the fire on the altar burn always.
kanisa la Kristo laambiwa kuhakikisha moto ulio kwa madhabahu unawaka wakati wote.
Any altar that the fire on that altar has been kept burning always,
Madhabahu yote ambayo yanawaka moto kila wakati,
witchcraft can never stand it.
uchawi hauwezi simama.
Why do we have sorcerers in the church?
Kwa nini kuna wachawi kanisani?
They have snakes at their homes,
Wako na nyoka nyumbani,
frogs at their homes, And they are leaders in the church.
Chura nyumbani, na huku ni viongozi kanisani.
We have night runners in the church.
Kuna wachawi wa kukimbia usiku kanisa.
At night, they are moving from door to door.
Usiku wanaenda kutoka kwa mlango mmoja hadi mwingine,
Some of them beating their buttocks, some of them doing silly things with their breasts exposed outside, jumping from place to place.
wakifanya mambo tofauti tofauti usiku huo,
And there are people in the church.
na wako kanisani, ni Wakristo kanisani, ni viongozi kanisani,
There are Christians in the church. There are leaders in the church. And they are comfortable to sit on any chair in the church.
na wanakalia kiti chochote kanisani.
Every time there's a preaching,
Wakati wote kukiwa na mahubiri,
the sorcerers are comfortable.
hao wamekaa tu wametulia.
Every time there is worship and praising God in the church,
Wakati wote kuna kuimba na kumwabudu Mungu,
these people are comfortable in the church.
wametulia kanisani.
The worship in the church, the preachings in the church is not even interfering with the things these people keep in their houses.
Kuabudu kulio kanisani, mahubiri kanisani, hata hayagusi ama kuharibu vitu vilivyo ndani ya nyumba.
Why?
Mbona?
Because the fire on that altar is not burning, but has run off.
Ni kwa sababu moto ulio kwa madhabahu umezima.
Any altar that the fire burns always,
Madhabahu yote ambayo yanawaka moto kila wakati,
a sorcerer will never ever attend the service in that church.
mchawi hawezi hudhuria ibada hapo.
I have seen many who tried to come here, and some of them, when they came, they were trying to figure out that they are filled with the Holy Spirit. They are talking in tongues. There's a day when I spoke about witchcraft, and I said, I'm cursing it. That was their end for them to be seen in this church.
Nimeona wengi wamejaribu kuja hapa, lakini ninapoanza kuhubiri nikisema nalaani uchawi, huo ndio ulikuwa mwisho wao wa kuja hapa.
People are in the church
Watu wako kanisani
with the charms in their pockets, with the charms in their bags.
na madawa mifukoni na madawa katika mikoba.
Why are they comfortable with certain things in the church?
Kwa nini wametulia na vitu kama hivyo kanisani?
Because the fire on the altar has been trimmed off.
Kwa sababu moto ulio kwa madhabahu umezima.
So the intercessors in the church
Waombezi kanisani
are not awake at midnight hours,
hawako macho wakati wa saa 6 ya usiku, bali wamelala,
but they are asleep. They are sleeping.
wanalala.
Arise, intercessors in the church.
Waombezi amkeni,
Through your prayers as intercessors,
kupitia maombi yenu kama waombezi.
any sorcerer in the church,
Mchawi yeyote kanisani,
there are two things.
kuna mambo mawili:
Either that person decides to change
huyo mtu amue kubadilika na akae kanisani,
and stay in the church. He refused to change and get out of the church.
akatae kubadilika atoke kanisani.
The fire in the church must burn.
Moto ulio ndani ya kanisa lazima uwake.
And whenever the fire burns,
Moto unapowaka,
the chaff in the church will be taken away.
makapi yaliyo kanisani yataondolewa,
It will be removed out of the church.
yatatolewa nje ya kanisa.
Having enough oil
Kuwa na mafuta ya kutosha,
speaks of how the servant of God in that church is spiritual alert, submissive in any way to compromise with any evil.
na hakubaliani na uovu kwa njia yoyote.
So the foolish virgins
Wanawali wapumbavu
stands for the Christians and pastors in the church
inasimamia Wakristo na wachungaji kanisani
who cover up evil in the church because of money, because of fame, because of crowds.
wanaofunika dhambi na uovu mwingine kanisani kwa sababu ya pesa, umati na vitu vingine.
What shall it benefit you
Itakufaidi nini
to get the wealth of this world
kupata mali ya dunia hii
and forfeit your soul in hell?
na uache nafsi yako iishie kuzimu?
Save your soul. It means a lot.
Okoa nafsi yako, maana ina maana sana.
Your soul is your destiny.
Nafsi yako ndiyo hatima yako.
Your soul is your heaven.
Nafsi yako ndiyo mbingu yako.
Your soul is your key.
Nafsi yako ndiyo ufunguo wako.
The truth is,
Ukweli ni kwamba
a believer who disables the enemy with the sword of the Spirit
Muumini ambaye anammaliza nguvu adui kwa upanga wa Roho Mtakatifu
is that believer who do not fall into a profound sleep at midnight hour.
ni yule muumini asiyelala usingizi masaa ya saa 6 usiku.
Instead, he converts his night into midnight prayers.
Badala yake hufanya usiku wake kuwa usiku wa maombi.
If you fall asleep too long
Ukilala sana
as a dead person, you won't win the battle,
kama mfu, hutashinda vita,
but you will lose the battle to your enemies.
bali adui atakushinda.
As I conclude,
Nikimalizia,
I want to remind you that
nataka kukukumbusha kwamba
the enemy's method of function
njia ya adui kufanya kazi
is to sprout his malicious bullets
ni kuinua risasi zake
while his prey is still asleep.
wakati wale watu anaolenga wamelala.
When you wake up,
Unapoamka
you will find everything is going wrong.
utapata kila kitu hakiendi sambamba.
Then you start wondering, why?
Unaanza kushangaa, mbona?
Why everything is messy?
Kwa nini kila kitu kinaharibika?
Why everything is not in order?
Kwa nini kila kitu hakina utaratibu?
Why everything is disorganized?
Kwa nini kila kitu kimeenda kombo?
Disarranged?
Hakina mpangilio?
This is not how I planned.
Hivi sivyo nilipanga.
Before I went to sleep,
Kabla sijaenda kulala,
I made sure I put everything in place.
nilihakikisha kwamba nimeweka kila kitu panapostahili.
But why everything is scattered, is not in a place?
Lakini mbona kila kitu kimetawanyika?
It is because you slept a lot.
Ni kwa sababu ulilala sana.
Forgetting to know or to keep in mind that you have an enemy
Ukikosa kukumbuka kwamba una adui
who sworn with his life
aliyeapa kwa maisha yake,
that before I'm destroyed by Jesus Christ, their master,
kabla sijaangamizwa na Yesu Kristo ambaye ni Bwana wao,
I will not sleep until I have them destroyed.
sitalala hadi nimewaangamiza.
Just sleep
We lala tu
and forget the enemy